Dodoma ni fahari ya Tanzania, wekeza Dodoma, stawisha Dodoma. Tunawakaribisha kwa ajili ya kuwekeza Dodoma. Na kutokana na kilimo kama mjuavyo, ndio usalama wa chakula kwa nchi, lakini kwa asilimia kubwa sana ndio malighafi za viwanda. Kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mfumo rasmi wa kuratibu shughuli za tasnia hii ya sekta hususani ya mazao na mazao yale mchanganyiko sana sana, ili kusudi mkulima wetu tuweze kumlinda, anufaike na jasho lake, na wafanyabiashara wa katikati na wengine wapate chao kwa haki pasina kuwalalia na kuwalangua wakulima. Kwa hivyo najisikia furaha sana kushiriki katika semina hii kwa sababu moja ya maoni yangu binafsi, mfumo wa stakabadhi ghalani au stakabadhi za ghala wakati fulani unakutana na upinzani, kwa sababu ni kitu aghalabu kipya, na kwenye kitu kipya kikianzishwa, resistance to change, watu kukataa hayo mabadiliko ni maumbile ya kibinadamu. Kwa hivyo nilidhani moja ya ufumbuzi wa resistance, moja ya ufumbuzi ya watu ambao wanapinga pinga mfumo kama hii ni elimu, kutoa elimu na uhamasishaji, mosi kwa wasimamizi wa mfumo wenyewe, wale ambao tumetajwa hapa, mameneja, watu wa records, watu wa mizani, wasimamizi, lakini pia na watu wanaotunza kule kwenye stores. Hawa wakipata mafunzo, hata wale wanaokuja wakulima wanajaribu ku approach wanaweza wakawaelimisha, similarly na wanunuaji. Kwa mafunzo kwa wadau hawa ni muhimu sana. Lakini pia mfumo wenyewe ukiwa stable, yani ni wa kuaminika, kwamba ukifanya transaction, ukifanya muamala unafika mwisho tena kwa haraka, na malipo pia yakafanyika kwa wakati pia kwa haraka. Kwa hivyo kutokuwepo kwa malalamiko ya mfumo ni hamasa kwa watumiaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala. Sasa yote mawili haya pia yanataka mafunzo. Labda inawezekana wakasema mfumo una tatizo, kumbe wewe mtumiaji ndio una tatizo. Kwa hivyo ndugu yangu Kawina pamoja na wenzio, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana na tuwapige makofi mengi sana kwa kuratibu mafunzo haya. Tunawapongeza sana kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji kwa kuandaa mafunzo haya, nikiamini ya kwamba ni sehemu ya mkakati wa serikali ya kuhakikisha kwamba tasnia hiyo ya stakabadhi za ghala inakwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Zainab Shomari, natokea Dar es Salaam Temeke. Kwa kampuni sina, nimekuja mafunzo kama mtu binafsi, na katika msimu huu wa mafunzo 2025-26 ya mbaazi na dengu, kitu kipi ambacho nimepata ni uingizaji wa data kielektronic. Ndio jambo kubwa nilojifunza, pia na sheria ambazo zimewekwa zinaonekana zinatiliwa sana mkazo katika makosa yale yanayofanyika, yani sheria zinatumika sana, sio kama zamani, ni kwa kiasi kikubwa. Yani kama ninavyosema uingizaji wa data kielektronic ni wenyewe ndio umekuja kusolve hii aina makosa, manake kuna kipindi watu nyuma walikuwa wanafanya makosa kwa naniliu kwa makusudi yani, lakini sasa hivi kuna vipengele ambavyo vipo kwenye uingizaji naniliu kwenye kazi data ambavyo vinamruhusu mtu hata kama alifanya lile kosa kwa makusudi. Zamani walikuwa wanarekebisha wenyewe, ila kwa sasa hawana hiyo choice ya kurekebisha. Matarajio ya mkulima, kusema za kweli, watarajie tu mambo mazuri na watarajie tuseme mazao yao yako salama kwa wakiwa wanatumia kuyapeleka ghalani, kwa sababu tuna mafunzo mengi na udhibiti utakuwa ni mzuri zaidi kwenye ubora hata na ulinzi.